Zitakuwa bayana siri.
Maulidi tumeipanga kama ifuatavyo. Kwanza itatanguliwa na ijtimaa. Ijtimaa itafanyika mkoani hapa Dodoma, nayo ni siku 3 kuanzia tarehe 22, na itafanyika katika msikiti wetu huu huu wa Gaddafi, ijtimaa hiyo. Na tumesema maulidi ya kitaifa itakuwa ni ya kipekee na pengine haikuwahi kufanyika katika mkoa mwingine maulidi ya kitaifa kama hii, ambapo pengine ndio itakuwa safari ya maulidi zingine zijazo. Maulidi hii tumeifanya kuwa ni maulidi ya kimkakati ambayo ina fursa. Tumezungumzia kwamba ni maulidi, itakuwa ni maulidi na maendeleo, Uislamu na maendeleo. Tukizungumzia maendeleo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na viongozi wengine wa juu watakagua miradi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na miradi ya Waislamu wa taasisi zingine. Mufti ni wa nchi nzima, na yeye mwenyewe amependekeza taasisi yoyote ambayo itakuwa ina mradi wowote yuko tayari kuitika na kuja kuzindua katika maulidi hiyo. Na insha Allah uzinduzi wa kwanza kabisa utaanzwa hapa hapa katika jengo letu hili la Masjid Gaddafi. Kuna jengo la kitega uchumi na billions of money ambalo litajengwa hapa, complex moja ambayo umeona mabati yameshazungushwa. Sisi tumeelewana vizuri, maulidi na maendeleo. Mheshimiwa Mufti atakuja atazindua bweni la vijana wa Darul Maarif hapa, lipo linafanywa ukarabati, tunaendelea na katibu, inshallah utakagua utatazama. Lakini rest house ambayo itakuwa area D na sehemu zingine nyingi siwezi kuzitaja. Maulidi na maendeleo. Maulidi, uchumi, fedha na mipango. Yaani Uislamu, uchumi, fedha na mipango, ambapo kutakuwa na fursa ya biashara kwa wale watakaoweza kufanya biashara zao, kuuza maabaya, kuuza kanzu, kuuza vitabu vya dini, kuuza kofia, kuuza mabaibui, kuuza biashara yote ambayo ya halali, kwa sababu kutakuwa na ummati Muhammad. Waje wapige mabanda yao hapa, watu wataangalia fursa, anahitaji kitu kiremba. Wapo mashehe zangu kina Shekhe Nchano, kina Sheikh Saidi wametia viremba vyao vizuri, na vingine vitakuwepo watanunua. Lakini hata wale mamalishe pia watakuwa na fursa, mtu ambaye anaweza akasupply vyakula, vitafunwa, sijui na nini, anaruhusiwa. Lakini pia vile vile maulidi na maadili, lakini Uislamu na sera ya uongozi na utawala bora. Uislamu na sera ya uongozi na utawala bora. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeziweka hizi zote nilizozitaja kuwa ni mada, ambapo tumesema baraza la maulidi safari hii liwe tofauti na mabaraza mengine. Kwa rai yetu au rai zetu pungufu, utazijaziza nyinyi huko, tumeona iwe baraza la maulidi lianzie baada ya adhuhuri. Likianzia baada ya adhuhuri litanguliwe na mada na wawasilishaji wa mada, ambapo Waislamu wanapokuja kutoka sehemu mbalimbali wasije kukaa tu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukasikiliza pengine Qur'an tukufu na fatha tatu zitakazosomwa, labda risala ya mgeni rasmi, lakini wapate semina elekezi kama vile Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anavyopenda mara nyingi na anavyopenda kutaka ifanyike. Naamini na wewe hapa leo una semina elekezi. Kwa hiyo siku hiyo semina elekezi tumeziweka zitajikita katika mfumo wa mada kuu nne: Uislamu na maendeleo. Atakuwepo muhadhiri, mtu ambaye ana uwezo wa kuzungumzia Uislamu na maendeleo. Uislamu, uchumi, fedha na mipango. Tumeipanga mada hiyo na tukaona kwa ushauri na rai tumpange Profesa Asad aje azungumzie mada hii, ambaye ni Muislamu mwenzetu pia hana wasiwasi katika hilo. Tukaona Uislamu na maadili, Apatikanike mtu ambapo nyinyi wenyewe mnaweza mkaona kwamba nani anaweza akachukua mada hiyo, lakini Uislamu na sera ya uongozi na utawala bora. Kwa hiyo lile baraza litanguliwe na mambo haya, tumeona ifanyike hivyo, na yote tumeona yatafanyika katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini tumesema maulidi hii ya kimkakati na maulidi ya pekee kutakuwa kuna vitu vitakavyofuatia ambazo ni shamra shamra kabla ya kuendea safari ya maulidi. Vitu hivyo tumekaa kwa pamoja katika sekretariat yetu tukaona kwamba kuwepo na kuna haja ya kuwa na kuchangia damu, uchangiaji wa damu, kwa sababu damu ni huduma ambayo inatakiwa kusaidiwa watu ambao wanaotaka msaada huo, lakini pia vile vile kuisaidia hospitali zetu. Na kuna vijana wetu hata wa bodaboda wengine wanavunjika, watu wanaopata ajali, damu nyingi zinapotea. Lakini tumeonelea pia kupatikanike upimaji wa VVU kwa hiari. Tutakuwepo na jambo hilo, upimaji wa VVU kwa hiari, na mchakato huo upo. Lakini tumeona pia kuwepo na kupima presha, sukari, haya magonjwa makubwa ambayo ni hatari. Lakini pia upimaji wa macho bure na kupatiwa hata miwani kama itawezekana, ili pia liwepo, na mabanda yote hayo yatakuwepo Gaddafi. Lakini pia vile vile tumeona kwamba kwa kuwa tunamwenzi Mtume kiakhlaki kama anavyosema yeye mwenyewe Nabii Muhammad, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema, tabia tukufu. Tumeonelea tumwenzi Mtume kivitendo, sio kukusanyika tu tukapiga matari sana, tukapiga mchapano, tukaondoka. Matokeo yake sorry, maulidi ile ilikuwa si mchezo, ali ule nyama nyingi, au yule shehe kasema kweli kweli. Tunataka kumwiga Mtume kimaendeleo, kumwiga kitabia njema. Tabia njema za Mtume, kana yuhibbu alfuqara wa yujalisuhum, anawapenda mafakiri na anakaa nao. Tukasema kuna mkakati wa kuandaa tafrija maalumu kwa ajili ya yatima na wajane, hili litafanyika. Lakini tukaona lingine, wilaya zote, hili ni la wilaya zote kwa sehemu zao wanaohusika. Lakini kwa Dodoma mjini tukaona itashikwa na BAKWATA wilaya Dodoma mjini na JUWAKITA wilaya ya Dodoma mjini. Lakini lingine, kuwatembelea mahospitalini wagonjwa na kwenda kutoa misaada. Haya ndiyo aliyofanya Mtume mabwana, sote tunajua. Sasa kama na ndugu zetu wanaoharamisha mambo na wapige vita pia na hayo pia vile. Kwa hiyo tutakwenda mahospitalini kugawa uji, kugawa sabuni, kugawa sukari, kugawa pampazi na hata taulo za kina mama. Maulidi ya kimkakati, tunamwiga Mtume kivitendo, na hilo lipo JUWAKITA mkoa wa Dodoma na JUVIKIBA mkoa wa Dodoma, ndio watatawalia matembezi haya ya amani kuanzia baada salati alfajiri. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kutakuwa na mashindano ya mpira ya JUVIKIBA taifa mpaka mikoa yote, ambayo itakuwa uwanja wa Jamhuri Stadium hapa. Huu ndio mfumo wetu wa kuiendea maulidi ya kitaifa, maulidi ya kimkakati, maulidi na fursa. Kisha usiku wa tarehe 17 na 27 ndio tutasoma maulidi ya Mtume Muhammad katika viwanja vile vya Jamhuri Stadium, na kesho yake ndipo kutakuwa sasa na maandalizi ya kuelekea katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Makundi yote na Waislamu wote hapo uulizwe, mjumbe wa mkutano mkuu sio wewe, ukiwa Muislamu nenda tu, na wala hakuna kadi. Kadi yako ukumbi uko umeshajaa, basi utasikiliza nje. Na insha Allah tumeonelea tuna mpango pia wa kuweka mpaka CCTV kamera zile, si ndivyo eh? Kwa ajili ya kuonyesha yale matukio namna yanavyoendelea, endapo kwamba watu watakuwa wengi. Na hili litafanyika mpaka kwenye ijtimaa hapa na kufunga zile TV kwa ajili ya wale walio mbali waweze kuhudhuria.
Kwa hiyo niombe sisi tuwe sufara, mabalozi katika wilaya zetu, katika makundi yetu na katika taasisi zingine zote. Maulidi ya kimkakati, tunamwenzi Mtume kivitendo, lakini maulidi na fursa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikushukuru sana. Nimeona nifanye summarize.
Ile ya mabanda ya kueleza sheria au
Kadhi ananikumbusha na sekta yake yeye kwamba nimeisahau. Kutakuwa na banda maalumu ambalo katika kutatua ile migogoro ya ndoa za Kiislamu, mali za wakfu na amana, hiba, Mheshimiwa Chief Kadhi, kutakuwa kuna banda maalumu la watu kuja kutaka fatwa, kwa sababu na Chief Kadhi mkuu naye atakuwepo na pengine na manaibu nao watakuwepo. Kutakuwa kuna hilo. Yoyote anayetaka kuuliza masala ya ndoa, kwa nini tumefanya hivyo? Watu wake za watu wanaolewa bila kuachwa. Usishangae, ndivyo. Sasa ikiwa umeachwa, eda ikumalizika, ushakuja kuolewa, umeolewa mke wa mtu, umeeleweka vizuri? Eda ina taratibu zake, eda ina sheria zake. Lakini leo kuna watu wanaozesha ndoa ambazo bado watu wanabakia wanazini. Walii mjomba hawi walii. Haya mambo tunayajua. Unamuuliza mtu wewe ni nani? Anakuambia wewe bwana, mimi ni mjomba wake. Hakuna katika daraja ya mawalii kwamba kuna mtu anaitwa mjomba. Hakuna ndoa isipokuwa kwa walii. Walii ni baba au babu au kaka. Siwezi kutaja zote zile sifa. Sasa ukija mjomba, wewe una walii gani? Au baba wa zinaa, mtoto wa zinaa, na yeye ataka kuwa walii aozeshe. Haya masala yote ni masala tata, jamii haielewi. Kwa hiyo Mheshimiwa Chief Kadhi, umenikumbusha kitu muhimu sana na kitu adhimu. Pia vile vile kutakuwa na mabanda ya kuuza katiba za baraza na vitabu vingine na maonyesho ya kibaraza pia vile vile yatakuwepo. Na Zafa hili lipo, Zafa lipo, mwenye mjumbe wa halmashauri kuu taifa anambia Zafa hili lipo. Zafa itakuwa nayo ni zafa ya kipekee, itaongozwa na ngamia, kutakuwa na bodaboda, kutakuwa na bajaji, kutakuwa na magari na vitini mbalimbali au matangazo yenye kuashiria jumbe mbalimbali za Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu, jumbe za mufti mpaka rais. Kwa hiyo haya yote insha Allah itakuwepo maulidi ya kimkakati, maulidi ya fursa, sio maulidi ya kula mchapalo, kupiga dufu sana na kuimba kaswida sana, na kaswida na dufu pia zitakuwepo. Kwa hiyo tumekusanya mambo yote haya, tunaomba sisi insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hili. Lakini mwisho nilishukuru tena makao makuu, nimshukuru Mheshimiwa Mufti, nikushukuru Katibu Mkuu kwa kuona hili jambo sasa mwaka huu lifanyike katika mkoa wetu wa Dodoma, kwa kuwa ndio makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali.